Klabu ya Azam FC inabaki na maswali chungu nzima, hasa ni kitu gani ambacho kinaendelea kuwasibu mpaka hii leo. Hii inakuja ikiwa ni mara baada ya siku ya jana kukubali kichapo cha mabao 4-1 kutoka kwa klabu ya Singida Big Stars katika mchezo wa Kombe la Mapinduzi uliokuwa ni wa nusu fainali, ambao uliokuwa unaamua ni nani hasa ambaye atakwenda kucheza fainali ya kombe hilo la Mapinduzi. Bao la kwanza lilipatikana katika dakika ya 27 kutoka kwake Fans Kazadi, huyu raia wa taifa la Kongo, lakini pia dakika ya 42 likawa limesawazishwa na Sopu kutoka katika klabu ya Azam, na kisha baada ya hapo kukaanza kutiririka mvua ya magoli kutoka kwa Kazadi yule yule, akifunga katika dakika ya 52, akifunga tena katika dakika ya 64 na akishindilia msumari wa mwisho katika dakika ya 87. Sasa siku ya jana ameibuka kuwa ni kinara mara baada ya kuwa amezamisha magoli yote manne peke yake, kwa maana ya kwamba akiwa na hat-trick, lakini pia akiwa na goli jingine. Na amekuwa gumzo katika siku ya jana bwana huyu Kazadi, na pia nimepita katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii hasa za wachambuzi wa masuala ya michezo, akiwemo Shaffih Dauda, yeye akisema kwamba kuna nafsi inaniambia Kazadi hapo Singida Big Stars yupo njia panda tu, hajafika safari yake. Halafu akaweka emoji ya kucheka hivi, halafu akasema kashaweka tatu mbele ya Azam huko Unguja, top goal hili la tatu. Hiki alikiandika siku ya jana akiwa pia ameposti picha ambayo inamuonesha Kazadi mwenyewe. Lakini pia wakati huo nimemwona Ali Kamwe naye akaja kucomment katika posti hiyo hiyo akiandika maneno yanayosomeka kuwa yo yo, kuashiria pengine labda either kuna jambo lipo ama pengine anatania. Lakini yote kwa yote Shafi ameandika hicho na Ali Kamwe amekuja kujibu kwa chini hapo. Lakini pia posti nyingine pia akawa ameweka akiwa anamuonesha Kazadi ameshikilia jezi ya aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya Yanga Bwana Mukoko, na kisha akaandika tena kwa lugha ambayo labda pengine itakuwa ni ya Kikongo, hii inasomeka Kazadi Azalaki na Alingaki Yanga bana Nzambe. Sijaelewa alikuwa anamaanisha nini hapo, lakini mara baada ya kuwa nimejaribu kufuatilia katika lugha kutoka Kikongo kwenda Kiingereza halafu kurudisha Kiswahili, nikawa nimepata maana ya kwamba Kazadi alikuwa na bado anaendelea kuipenda Yanga, mtoto wa Mungu. Hicho ndicho ambacho kimesomeka hivyo. Kwa hiyo kwa yule ambaye anafahamu Kikongo unaweza kutusaidia zaidi hapo kuhusiana na hili. Lakini sasa gumzo limeendelea kuwa juu kuhusiana na mchezaji huyu kwamba endapo sasa hapo Singida Big Stars labda ataamua kuondoka, ataenda klabu gani? Kwa sababu tayari amekwisha kuonesha cheche na historia ikimuonesha kuwa amekwisha kuzifunga klabu zote kubwa hapa Tanzania, ikiwemo Yanga, ikiwemo Simba, lakini sasa Azam ndo amewashikisha adabu zaidi. Sasa kipi ni kipi, tunasubiri. Hii leo mchezo wa nusu fainali nyingine ni kati ya Namungo dhidi ya Mlandege. Nani ambaye atakwenda kuibuka mshindi na kuingia fainali kukutana na Singida Big Stars? Yote kwa yote sisi tunasubiri kuona hasa ni kitu gani ambacho kitafuata.